Okay. Stupid. Stupid. Leo sitaki kutusi lakini I was going through online there through YouTube. Yeah, naangalia nikakutana tena na video nyingine Anita alitoa 2 days ago. Niliona hiyo video kidogo lakini siku watch yote wakati alikuwa anaongea na Jeremy. Niliona tu kwa rafiki yangu yule the guy called Tim Dave. Eh? Saya ya. Sikia kila kitu from the beginning. Last time she was telling me that I'm recording with a phone. Hata yeye ana record na simu. Eh, hata yeye ana record na simu. Sasa nimesikia venye amesema hapo. Oh, mimi ni by the way, wacha nikwambie. Wacha nikwambie tu ukweli. Anita amesema alikuwa analala na Dave. Dave hakupotea. Sasa wacha nikuelezee Anita alikuwa analala na nani? Anita, unajua ule Ngoko Wangole alichukua ya picha na picha yake. Sasa yeye Ngoko Wangole amechukua picha ya Dave, ndiye alikuwa na Anita kwa nyumba. For your information. Ati anasema kule Dave alikuwa Murang'a kwao. Ati kuni kuna vijana wengine hapo. Inamaanisha kumbe huyu Anita ndiye alipanga Dave akakidnapiwa. Maanake hata amejitokeza akasema mwenyewe. Amesema vizuri. Kwa wale vijana wengi walikuwa wanapiga Director J pale. Wengine wanaenda na hao kanisa moja. Amesema vizuri, usiseme nimeongeza. Kama hujasikia, go and rewatch that video. Amesema vizuri. Pale vijana wengine walikuwa na Sina Dave pale, wale tulioanda nao kanisa moja. Sasa inamaanisha yeye ndiye amepanga haya yote, yeye na yule mama. Dave, we must do away with Anita because kama bado wako hai atakusumbua. Anafaa chukuliwe, apelekwe mahali, apelekwe mahali. Akishapelekwa mahali tutafute binding wire. Do you know binding wire? Binding wire. Tunapanda na yeye miti. Tukishapanda na yeye miti, ile binding wire tunafunga mguu huku na huku, kichwa chini, mguu na kinembe juu. Bas. Yes. Within 1 hour ile binding wire imetoa miguu, anabaki huko msituni. Lakini akibaki venye ako, nakwambia atakupangia tena. Be very careful, senior, wherever you are. But I know yale yote wanapanga itakuja kujulikana. Mimi sikujua Tycoon alilipwa pesa, nimejua tu ile jana, lakini mimi nilikuwa na shuku venye walikuwa wanaongea na Mark, walikuwa wanaongea na Mark. Hata sijui huyu Mark huyu anapigania Dave nini, because no one paid Tycoon none other than Mark. Mark ndiye alimlipa, sio mtu mwingine. Sasa ile pesa ya Illuminati ndio inakuja hadi sasa kwa Jeremy, wale wako na njanja. Imekuja hadi kwa Nita. Ndio inafanya kazi. Yaani mtajaribu na njia yote na mtaweza. Mtakuja kuomba Dave msamaha soon as possible. Mupende msipende, coming shining or raining, lazima muombe senior msamaha. Hiyo nimesema without no contradiction, na nimesema vizuri, lazima Anita, Dave, Jeremy na Jeremy venye anakaa mshamba mshamba, yeye atakuja tu hapa kita kesho usikie anasema, "Oh, mimi nilipwa. Nilipwa nikuje na bibi ya Sina Dave." Wewe atasema hivyo. I know very well. Yeye atasema. Ndio maana nilikuwa nasema Anita, wacha nikuelezee. Umesema pale Dave alikuwa Murang'a kwao.
Sasa ile Fred na bibi ya Fred, Director J na bibi yake walitembelea mama yake Dave, walikuwa na act, wanafanya tu kazi bure. Na sasa swali ambalo utanataka unijibu, ulisema wana act na wewe ulipotea. Were you acting? Were you acting? Swali ya mwisho, wewe ulikuwa unafanya loyalty test hadi mnaenda msituni pale, unapata vijana mwingine na mama yake sijui wanachapana pale kwa tuktuk. Kwani wewe ndio ulipigia au aende hapo alafu akakutumia pin location ukaenda pale? Na ile wakati mlikuwa na Sina Dave, nataka unieleze kama unasema Dave is acting. Kwani wewe Anita ulipanga na yule jamaa alikuwa anachapa yule mama kwa tuktuk pale, ukampigia simu ukasema sisi tutakuja upande ya huko, nyinyi endelea tuktuk kujifanya mnakulana. Na huko kweli walikuwa nakulana. Na sasa je, alikuwa na act yawa? Sini unielezee, unajua ukiniambia mimi at least nitaelewa elewa, na hakuna siku nitaagree na ile unasema. Hadi ile siku uliita Fred, ile siku uliita Fred pale msituni, ukampigia simu hadi Fred akakuja within few minutes. Fred akakuja akabeba yule kijana na pikipiki wakaenda. Sasa we nieleze, mbona una wivu mbaya na mbona umekuwa kali zaidi wakati Dave alikuwa anapatikana, hata wakati Fred alikuwa kwa harakati kutafuta Senior Dave, mbona ulikuwa mkali? Hiyo ukali ilikuwa ya nini? Ukali ilikuwa ya nini? Nieleze. Ni vizuri unieleze ile kitu kwa roho yako nisikie. Then I need you to answer me. Kwa sababu huwezi panga na Jeremy ukuje kuharibia Senior Dave jina mkishalipwa. Hiyo hatutakubali. Sasa wewe sahau Senior Dave. Senior Dave ukirudiana na Anita. Sitasema love is blind, but nitasema ni uchawi. Na wengine watasema, "Hey, love is blind. Oh, si unaona unarudia na hey, sasa mtakufikia wapi? Oh." No. That thing cannot happen. Let's wait and see. Anita, I've already given Anita one month. One month. Dave, usidhubutu kutumia Anita pesa. Ukimtumia pesa utakuwa unamujenga kinja ingine. Akitaka ya mtoto zi, akitaka ya nguo zi. Yes, don't send. Don't send. Better give Wamboi.